Nataka uniambie ndugu yangu, wewe kipindi cha uchumba ilichukua muda gani? Yaani umevalishwa pete au umemvalisha pete mwenza wako, ilichukua muda gani mpaka kuoana? Sasa sijui kama ilikuwa ni ndefu kiasi kwamba ilichukua miezi 4 au mpaka 3 au 2 au mwaka, sijajua kwako ilikuwaje, au wewe ndo mpaka sasa hivi zaidi ya miaka 10 bado. Lakini hii ipo kwa Elizabeth Michael, yani Lulu, ambaye ni mwigizaji nyota na maarufu sana, mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania, ambaye anafanya vizuri sana. Yeye pete yake ilidumu kwa muda miaka 4 kabla ya ndoa. Kavalishwa pete mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne unakatika, yani bado yupo kwenye uchumba na akiwa na mpenzi wake huyo Majizo, jina maarufu hilo. Lakini sasa baadaye, baada ya kufunga ndoa, Majizo tokea amefunga ndoa amekuwa kimya, hajafunguka lolote. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno mazito sana kwa ajili ya mke wake, maana sio mchumba wake tena, bali ni mke wake wa halali, kwa sababu ndoa yake ilifungwa kanisani na mchungaji kabisa. Kwa hiyo ameweza kuandika akisema hivi, yani ni mfanyabiashara Francis Caesar maarufu kama Majizo amemshukuru mke wake mwigizaji na nyota wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama Lulu kwa kumvumilia kwenye mahusiano yao mpaka kufika hatua ya kufunga ndoa Februari mwaka 2021. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Majizo aliandika ujumbe mzito ambao nitanukuu kama jinsi alivyoweza kuandika. Amechukua muda, amesema hivi: imenichukua muda kuyasema haya baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza ni shukrani kwa kila mtu aliyehusika kunifanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza, ndugu, marafiki na jamaa wote, asanteni sana. Nawashukuru kwa namna mlivyonielewa hasa katika staili tuliyochagua kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wangu wote wamekuwa waelewa na kulipokea positively. Asanteni. Akaendelea akasema, lakini kipekee sana shukrani zangu ni kwa mke wangu, namshukuru kwa namna alivyokuwa mwelewa nyakati zote. Alikuwa mhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyoyapitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa ana uchumba sugu, mara pete inakata kidore, akaweka na kimoji cha kucheka, lakini yote hayo hayajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile kinachoamini sisi, tunachokiamini sisi. Hajawahi kunipa pressure, hajawahi kuonyesha dalili za kukosa subra, kwa kuwa mimi na yeye tulijua ni nini tunafanya. Lakini akaendelea akasema hivi, naomba spiriti hiyo iwe funzo kwa wadogo zangu wanaowaza kuoa au kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo kwa wakati mnaotaka ninyi, huku mkimtanguliza Mungu. Msiumbishwe na maneno ya watu. Akasema msiumbishwe na maneno ya watu na Mungu atawasaidia. Again, asanteni kwa pongezi, asanteni kwa ushauri na kila kitu. Mungu azidi kutubariki sote. Oya Mama G, yani akimaanisha mama huyo Elizabeth Michael, alimtagi hapo Elizabeth Michael Official kwenye peji yake, amesema umetisha sana. Mtazamaji, huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Majizo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijajua kwa kuona uchukuliaje au wewe mtazamo wako ni vipi, kwa sababu hii ndoa au hii ndoa mpaka imefikia imekuwa ndoa, kulikuwa na figisu figisu nyingi sana, yani kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika kiasi kwamba kama ni mtu mwepesi basi yawezekana usiendelee na hiyo ndoa isifungwe. Uchumba zaidi ya miaka 4 ni muda mrefu sana mtazamaji, na ndio maana nikataka kujua kwako wewe uchumba wako ulidumu kwa muda gani? Yani sio kuvunjika bali kufunga ndoa. Yani mlikaa kwa muda gani mpaka mkafunga ndoa? Yani mlipovalishana pete au ulipomvalisha pete au ulipovalishwa pete ilichukua time gani mpaka kufunga ndoa? Ni muda gani? Miaka, miezi ama miaka labda, au mwingine unaweza kusema kabisa ni zaidi ya miaka 10 ambapo mtazamaji, watu wanafunga ndoa. Maana kuna mwingine alisikika akisema kwamba nimeweza kumwoa demu wangu ambaye nilidumu kwenye uchumba au nilidumu, alikuwa demu wangu zaidi ya miaka 8 na sasa hivi nimeweza kumwoa. Sasa sijajua kwenye swala hilo la uchumba walivalishana pete muda gani, na ikumbukwe hawa watu kila mmoja alikuwa anaishi kwake, labda wakikutana sehemu za faragha, labda mtu akienda kwa mwenzie, hiyo ndio ilikuwa inatokea. Lakini kuna mwingine anakuwa hajamoa, lakini wanakaa ndani, yani wako pamoja, nyumba moja, kila kitu wanakifanya kwa pamoja. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye maoni yako wewe, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili sakata ambalo lilikuwa limemtokea huyu bidada Elizabeth Michael, yani Lulu, mwigizaji wa Bongo Movie ambaye anafanya poa sana na amekuwa anaigiza vizuri sana kwenye movie zake kiasi kwamba anajitahidi, anaonyesha umahiri na vitu vingine vingi, na amekuwa role model kwa watu wengi sana ambao wanaomfuatilia na kumkubali huyu mwanadada. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment, lakini pia nikukumbushe kwamba huyu mzee, yani huyu Majizo amekuwa ni baba, yani ana watoto wengine mbali na huyo Michael. Sasa watu wanahoji kwamba huenda akimzalia na yeye watoto wengine inaweza ikawa poa sana, lakini kwa kila ndoa inapokuwa inafungwa, kuzaa mkiwa kwenye ndoa ni jambo ambalo linafurahisha zaidi na linaleta faraja na linakuwa ni jambo ambalo kila mmoja analifurahia, hasa ndugu wengine wanakuwa wamejawa amani na furaha kwamba sasa kila ambacho kilikuwa kinategemea kufunga ndoa basi au kufunga hiyo ndoa basi imekuwa ni jambo la heri na limekuwa ni jambo ambalo linakuwa linaleta amani, na ndicho kitu kikubwa ambacho watu wanapokuwa na uwana wanatarajia, yani kwenda kuijaza nchi au kujaza dunia kwa kuleta watu wengine duniani. E bwana, hebu tuambie labda wewe unazungumziaje hii ndoa ya Majizo, unaizungumziaje mpaka imefikia hapo, walivyodumu kwenye swala zima na kushinda yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na watu kwamba hii hapo hamna ndoa, kidole kitakatika na pete hiyo ya uchumba, au kidole kitapata kutu au pete itakata kutu, kwa sababu ni muda mrefu sana kiasi kwamba uchumba unakuwa unachukua muda mrefu. Sasa yeye huyu dada, huyu binti alikuwa anapangua kama vile ni Sylvester Stallone au Rambo kwa jina maarufu, mwingine kama Arnold Schwarzenegger au Komando. Kwa hiyo mtazamaji, hii ndoa imekuwa ndoa sasa, na Majizo anaonekana kufurahia ndoa yake ambayo imekuwa imedumu kwenye uchumba zaidi ya miaka 4 na hatimaye wamefunga ndoa. Toa maoni yako, tuambie kwenye comment na sisi tuweze kujua nini mawazo yako kuhusiana na hii ndoa mpaka imefungwa. Asante, sina la ziada. Bye bye.